Fullshangwe TV, habari zaidi.
Maeneo unainuka haraka sana, gharama zinaongezeka kwa sababu unaanza kusema Tabora watakuwa wana serikali yao, wana bunge lao. Kwa hapa sisi huku bara tuna kama mikoa 26 hivi. Kwa katika kila mkoa kutakuwa kuna bunge, kutakuwa kuna serikali, kutakuwa kuna mahakama yake. Kwa hiyo tutakuwa tunaondoka kwenye kitu wanaita kitaalamu kwenye sheria a unicameral parliament. Sisi tuna parliament moja tu, unakuwa na bicameral parliament, yani una mabunge mawili, una bunge la muungano alafu na mabunge 26. Halafu sasa ndio inakuja ile Rais Magufuli anasema tutaanza hapa kugombania rasilimali. Nauliza mikoa ambayo kwa kweli tunataka kuiboresha sana, watapata wapi fursa? Leo hii hapa tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria, tunateremsha maji hayo yanafika mpaka Tabora. Maana yake lile jimbo la kanda ya Ziwa Nyanza hawakubali, lazima mlipe. Haya, unakumbuka umiliki wa ardhi unakuwa kijimbo na kikabila. Hebu tupige picha hapa. Maana hapa tayari mimi nishaliwa hapa Dodoma, unanielewa? Dar es Salaam kule nishaliwa, unanielewa? Yaani ninakosia, yani ninabaki kuwa hoves, tuna hiyo lugha moja inafahamika. Yaani nabaki hapa nimekushachanganyikiwa. Na ndivyo itavyokuwa kwa kila Mtanzania. Najiuliza, huyu mgombea wa chama cha Tundu Lissu hizi hoja katoa wapi? Maana kwenye historia ni hoja za mkoloni, ndivyo alivyotaka kututawala. Na ndugu yetu alikwenda kujiuguza kwa hapo. Watanzania naomba mnaongeza point wenyewe.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.